Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa kweli tuna imani na Mungu wetu kwa kila neno analosema kwa kupitia neno lake, yani Biblia Takatifu. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa kweli tuna imani na Mungu wetu kwa kila neno analosema kwa kupitia neno lake, yani Biblia Takatifu. Imani, imani imara, Bwana twaomba, imani imara, tupe moto kama uliowapa mitume na manabii wa zamani. Washa upya moto wa imani ndani ya mioyo yetu, kama mwanzo tulivyomwamini Yesu kwa imani. Bwana washa moto ule wa zamani. Imani, imani imara, Bwana twaomba, imani imara, tupe moto kama uliowapa mitume na manabii wa zamani. Washa upya moto wa imani ndani ya mioyo yetu, kama mwanzo tulivyomwamini Yesu kwa imani. Bwana washa moto ule wa zamani. Katika safari ya imani, kumbuka ulipoanza, ulikuwa na nguvu. Rafiki, weka imani yako kwa Yesu, utasimama tena ukiwa na nguvu ya imani yako kwa Yesu milele na milele. Kwa nini umevunjika moyo katika safari ya imani? Kumbuka ulipoanza, ulikuwa na nguvu. Rafiki, weka imani yako kwa Yesu, utasimama tena ukiwa na nguvu ya imani yako kwa Yesu milele na milele.
Ndugu mtazamaji wa Akaniwa 04 TV, leo tuko katika kipindi cha Mtambue kupitia chaneli yako pendwa ya Akaniwa 04 TV, na leo tumekuja moja kwa moja kwa mwimbaji sauti ya tatu kutoka kwaya ya Shamaliwa.
Imani, imani, imani.
Tumekuja tumekutana naye sehemu anayofanyia kazi, tutamuuliza maswali mawili matatu kuhusu namna gani kazi yake inaenda na tutamtambua, maana kipindi kinaitwa Mtambue. Tutamtambua huyu ni nani na anawezaje kufanya kazi ya uimbaji vizuri, lakini bado anaendelea na shughuli zake za mikono.
Sawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mtazamaji wa Akaniwa 04 TV anapenda kukufahamu wewe ni nani.
Kwa majina yangu naitwa Amosi Musa Faustini.
Ya Musa Amos Faustini, wewe ni mwimbaji sauti ya tatu kwaya Shamaliwa, si ndio?
Ndio.
Mtu anayekutazama sasa unaweza kumwambia wewe ni nani zaidi ya kuwa Amosi, wewe ni nani?
Tofauti na asante mtangazaji wa Akaniwa 04 TV. Tofauti na majina yangu, mimi ni baba wa familia. Baba wa familia mwenye mke mmoja na mtoto mmoja. Naipenda sana familia yangu. Lakini pia tofauti na hivyo, nina vitu vingi vya kuieleza leo TV hii. Asante mtangazaji, ni hilo tu.
Ya Bwana Amosi, wewe unaimba sauti ya tatu kwaya Shamaliwa. Kilichokuvutia zaidi mpaka kuwa mwimbaji ni nini?
Kwanza kilichonivutia zaidi kuwa mwimbaji, kwanza nilijitambua nikiwa tangu mtoto. Nilikuwa napenda kuimba sana, na kile kipindi baba alikuwa akifundisha kwa niko mdogo, Nilitokea kupenda kuimba sana kwa sababu kumsifu Mungu kunaleta mafanikio makubwa sana katika afya, maisha, hata akili pia. Hilo baba aliniambia kwa kutoka utotoni mpaka ukubwani, kitu kilichonivutia sana mpaka kuwa mwimbaji. Uimbaji ni kitu kizuri sana katika maisha. Kinatoa mawazo, kinatoa mawazo mabaya na kinakufanya uwe na afya njema na akili nzuri pia kwa Mungu.
Ya Bwana Amosi, tangu umeanza kumtumikia Mungu kupitia uimbaji, mafanikio gani ambayo umeyapata kupitia uimbaji huu ambayo unaufanya?
Asante mtangazaji. Kwanza, uimbaji umenipa afya njema, mafanikio makubwa sana katika maisha yangu. Umenipa mibaraka mingi sana. Nje tu na kufanya kazi, lakini mibaraka nayoipata katika uimbaji, unaweza kuitwa sehemu mbalimbali kwenda kurekodi na kwaya fulani. Baada ya kurekodi pale, kuna zawadi zinatolewa kwa sababu umeenda kusaidia. Ile ni mibaraka Mungu aliyoipanga kwa ajili yangu kwa sababu ya uimbaji. Lakini pia mimi huwa natunga nyimbo na kufundisha vikundi mbalimbali na watu mbalimbali binafsi. Hiyo nao ni njia moja ambayo Mungu amenipatia kunipatia kipato kupitia uimbaji. Kwa uimbaji naupenda sana, lakini tofauti na hivyo kuongoa roho pia ni mibaraka tosha, kwa sababu Mungu aligawa mibaraka mbalimbali. Kwa kuongoa roho, mimi ninavyoimba naongoa roho, japokuwa siwezi kujua nani kaongoka kupitia mimi, lakini naamini kuwa ninapoimba kuna roho fulani imetoka sehemu fulani na imeongoka kwenda sehemu fulani. Asante.
Bwana Amosi, ukitoa nje na sisi ambao tumefika hapa ofisini kwako, tumeona unajishughulisha na kazi nyingi. Unaweza ukamwambia mtazamaji wa Kaniwa 04 TV, nje na uimbaji unajishughulisha na nini?
Asante mtangazaji. Nje na uimbaji najishughulisha na ufundi. Mimi kazi yangu mara nyingi ni fundi, fundi cherehani, fundi nguo. Ninashona nguo za kiume na za kike. Lakini pia Mungu kanipatia vipaji hivi, ndugu mtangazaji, vya ufundi pia na ufundi wa kupamba katika maharusi ndani ya makanisa na pamba, maharusi ukumbini, pamoja na gari pia za maharusi na pamba pia. Kwa nje na uimbaji, kazi yangu kubwa ni ufundi nguo. Asante.
Yes, wapenzi watazamaji wa Kaniwa 04 TV, mbele yenu ni Amosi Musa, ni mwimbaji kutoka kanisa la Shamaliwa na kwaya Shamaliwa, sauti ya tatu moja mahiri sana. Tumemsikia kwa maneno yake mwenyewe, amekwambia nje ya uimbaji ni fundi cherehani mmoja mzuri, lakini ni mpambaji kwa wale ambao wanahitaji kupambiwa kwenye maharusi na kila namna ya mapambo. Bwana Amosi yuko tayari kupamba, na amekwambia kabisa anamtumikia Mungu. Katika kumtumikia Mungu ameamua kufungua talanta nyingi kupitia yeye. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kupitia uimbaji, Mungu anaendelea kumtumia. Musa, Bwana Musa, unaweza ukaniambia katika kuimba kwako ni wimbo gani ambao unaupenda sana na hakika ukiuimba wago unaisikia vizuri, na tungependa mtazamaji wa Kaniwa 04 katika kipindi hiki cha Mtambue aweze kusikia angalau kionjo kwa mbali, kuona kwa namna gani unaweza ukaimba ukiwa una solo, hasa unapokuwa na wenzio katika kwaya ya Waadventista wa Sabato Shamaliwa.
Asante mtangazaji. Wimbo ambao naupenda kwa sababu kauli mbiu ya mwaka huu ni nitakwenda. Kwa sababu hiyo kauli nitakwenda, kuna wimbo mmoja ndani ya kwaya yetu ya Shamaliwa, mwalimu Akaniwa alifundisha, na upenda sana wimbo unasema twendeni. Naweza kuimba kidogo. Twendeni, twendeni, twendeni wote sote tuamke. Twendeni, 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 twendeni wote tukawatafute waliopotea. Twendeni, twendeni, twendeni wote sote tuamke. Twendeni, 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 twendeni wote tukawatafute waliopotea. Twendeni hata kule magerezani tutangaze Injili. Mijini na vijijini kote kote tupeleke neno la Mungu, ili kila mmoja asikie sauti ya Mungu apate uzima wa milele.
Asante mtangazaji.
Ya, ni kionjo kwa hakika, inapendeza sana kauli mbiu ya nitakwenda na Waadventista wa Sabato, kanisa la Waadventista wa Sabato kupitia kwaya yao ya Shak wametoa wimbo nitakwenda kulingana na kauli mbiu ya mwaka huu na unaoendelea. Bwana Amos, swali letu tukiwa tunaelekea mwisho kabisa wa kipindi hiki cha Mtambue, na leo tumekutembelea katika ofisi yako hii ya ushonaji. Wewe kama kijana unayemtumikia Mungu lakini wakati huo huo bado unafanya kazi zako za mikono, unamwambiaje kijana wa sasa? Ukitoa ushauri sasa kwa vijana ambao kwa namna pekee sana, haijalishi wako kanisani au hawako kanisani, wanamtumikia Mungu, lakini kuna wengine ambao hawajishughulishi kwa chochote, wanahisi labda kumwimbia tu Mungu inatosha sana Mungu kumbariki na kumpa chochote zaidi ya kufanya kazi ya mikono kama wewe unavyofanya.
Asante ndugu mtangazaji wa Akaniwa 04 TV. Mimi hapa napenda kuwashauri vijana wenzangu kuwa unapomtumikia Mungu sio kosa, lakini mibaraka ya Mungu inapokuja inakuja kufikia wapi? Kwa sababu unapojishughulisha na kitu chochote kile, Mungu anakubariki kupitia hicho kitu. Sasa kama unamtumikia Mungu sawa, lakini huna kitu cha kupokea ile mibaraka ili wewe uipate, hapo utakuwa unamtumikia Mungu sawa, lakini hapa duniani utapata kitu chochote. Na kumbuka, kumtumikia Mungu kuna gharama kubwa. Kama waimbaji kuna sare, kuna vitu mbalimbali vya kutoa msaada, kugawa vitabu, lakini kama huna kazi ya kujishughulisha, huwezi kufanya kitu chochote. Utaimba, utahubiri, lakini mwisho wa siku utaona kama watu wanakuchukia, ni kwa sababu huna uwezo wa pesa. Na washauri vijana wenzangu, kile ulichonacho katika maisha yako, jitambue, umezaliwa na kipaji gani, una kitu gani ambacho unaweza kuanzisha. Hata kama ni kuuza karanga, ile mia yako hiyo ukiikusanya mara ngapi, unaweza kupata fedha nyingi ambazo zitakusogeza. Tutambue vipaji tulivyo navyo, hata kama ni kidogo. Usiogope, usijichukulie kwamba mimi nina elimu gani na nitafanya hii kazi, nitaonekanaje kwenye jamii. Fanya kazi, hata iwe ni kazi ndogo. Kazi ni kazi. Mungu atabariki mibaraka yake atakayoishusha itafikia katika hiyo kazi, na mwisho wa siku utaendelea kupanuka zaidi na zaidi. Asante.
Yes, asante sana Bwana Amos. Ni kipindi cha Mtambue kinachoruka moja kwa moja kupitia Akaniwa 04 TV. Swali la mwisho kwa Amos ni kwamba watu wamekuona Amosi ni mwimbaji, na hakika wengi sana wanavutiwa na uimbaji wako unapokuwa unamwimbia Mungu kupitia kwaya Shamaliwa. Sasa unawaambiaje watazamaji na wasikilizaji wa Akaniwa 04 TV kuhusu ikiwezekana watajie namba yako ya simu, maeneo unayofanyia kazi, kwa sababu watu wanapokuwa na kuona unaimba wasikuchukulie poa. Basi siku nyingine wakiwiwa waje uwashonee baadhi ya nguo na vitu kama hivyo, ili mibaraka basi tuendelee kugawana kama Mungu. Ututajie namba yako ya simu, lakini vile vile utuambie ofisi yako unayofanyia kazi inapatikana wapi, ili wale watakaotaka kukutafuta basi wakutafute kupitia namba hiyo, lakini kwa maeneo hayo ambayo unafanyia kazi. Karibu sana.
Asante sana. Kuhusu sehemu yangu ya kazi ninayofanyia hapa nilipo, ni mtaa mmoja unaitwa Kona ya Mtakuja, karibu na sekondari ya Shamaliwa. Shamaliwa hii inapatikana Igoma. Igoma ambayo ipo ndani ya jiji la Mwanza. Karibuni sana, nashona nguo aina zote za kiume na za kike. Nashukuru sana, na namba yangu ya simu ni Voda 07 47 95 39 75. Nitarudia 07 47 95 39 75. Karibuni sana, piga hiyo namba utanipata. Asanteni.
Asante sana Musa, mtazamaji wa Akaniwa 04 TV kupitia kipindi cha Mtambue. Leo tulikuwa na Amos Musa. Tumekuja moja kwa moja kazini kwake, tumemtambua vizuri, tumejifunza mengi kupitia Amos Musa. Nikukaribisha sana mtazamaji wa Akaniwa 04 TV katika kipindi kingine tunapoendelea na vipindi hivi vya kutambua watu mbalimbali ambao tunawaona kupitia televisheni, lakini vile vile tunaona tu inspire kuangalia wanapokuwa wanamtumikia Mungu. Karibu sana, siku nyingine tutakuwa na nani? Endelea kufuatilia Akaniwa 04 TV. Adios.
Amigo,